The emptiness you meet, no matter the emptiness, no matter. Haijalishi emptiness ambayo umekutana nayo, haijalishi emptiness ambayo macho yako yanaona, haijalishi jangwa ambalo unaliangalia. My God, balaa ni kwamba sisi tukiwa kwenye maombi wakati mwingine hatuoni emptiness. Wale wanaotuzingira ndio wanazionaga emptiness zetu, si ndio? Acha nitoe unabii kabla sijaombea watu hapa, ya kwamba kama macho yao yalivyoona utupu wetu na aibu yetu na fedheha yetu, macho yao tena yataona heshima yetu, yataona faraja yetu, yataona neema yetu. Wako wapi washindi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, halafu piga makofi Yesu asikie. The power of, the power of, the power of, the power of I am. Even if hakuna vitu, lakini kwa kuwa wewe upo, vitakuja. Kama Mungu alikuwepo na dunia ilikuwa tupu, vikaja. Wewe ni mfano wa Mungu na vya kwako vinakujia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, namaliza kwa kusema hivi, nimekuencourage asubuhi ya leo, nenda straight forward, straight forward kwenye program zako ulizokuwa nazo. Haijalishi unaona emptiness kiasi gani, just move in the name of Jesus. Muda si muda, my God, my Lord, muda si muda. Hata kama kuna dalili kama za yule jamaa, mara ya saba akaja akamwambia Elia, umeomba sana tangu asubuhi saa 11 mpaka sasa ni saa 12 jioni. Hello? Are you there? Are you there? Nimeona tu kama kiganja cha mkono. Kuna hata watu wanaokuzingira wameonaona vidalili vya heshima yako kwa mbali. Usipoteze huo muda tafadhali. Usipoteze huo muda wa kusema mimi sio kitu. Elia akasema, hey, umeona kama kiganja cha mkono? Nenda kamwambia Ahabu atengeneze gari. I'm sorry. Nenda kamwambia Ahabu atengeneze gari, awashe gari, atangulie mjini, mvua isije ikamzuilia. Oh! Wako wapi wanaojitabiria asubuhi ya leo? Kama kwa dalili hii kidogo, kama Bwana amekupa neema hata ya kuendesha viksi na